Elimu ya msingi na ya shule za sekondari ambayo inapatikana bila malipo kutoka kwa serikali za mitaa nchini Marekani si swala kuu katika uchaguzi wa rais wa mwaka huu. Halikuzungumziwa hata wakati wa mdahalo kati ya wagombea wawili, rais wa zamani Donald Trump na makamu wa rais Kamala Harris. Swala hilo hata hivyo lilipewa kipaumbele kwenye orodha ya maswala ambayo akina mama hao waliokusanyika hivi karibuni mjini Washington katika mkutano ulioandaliwa na muungano wa makundi ya wakonservative. Natalia Murkavra, mdemokrat aliyesajiliwa, aliambia VOA kuwa anabadilisha msimamo wake na atapiga kura wagombea wa Republican katika uchaguzi huu, hasa kwa sababu ya elimu. Alisema hataki utambulisho wa kijinsia ufundishwe katika shule za umma.
I think it's common sense that these are.
Nadhani ni jambo la kawaida kwamba haya ni mazungumzo yanayohitaji kufanywa nyumbani. Unapaswa pia kuuliza kwa nini suala hili linaletwa sasa, na je, linachukua nafasi ya suala lipi?
Kwa walimu wa zamani Patty Alexandra, swala tata ni watu waliobadili jinsia wanaocheza katika ligi za michezo ya watoto.
Biological boys should play in boys' sports.
Wavulana waliozaliwa kama wavulana kibaiolojia wanapaswa kucheza katika michezo ya wavulana. Wavulana wanaweza kuwaumiza wasichana. Kwa usalama wa wasichana, tunahitaji wasichana kibaiolojia katika michezo ya wasichana.
Akina mama wengine waliambia VOA kwamba wana wasiwasi na wizara ya elimu ya Marekani ambao wanadhani ina udhibiti mkubwa juu ya mifumo ya shule za mitaa.
Tunapaswa kuvunja Wizara ya Elimu. Sijui kwa nini tuna Wizara ya Elimu.
Akina mama hawa watampigia kura Trump. Wazazi wengine wanasema wana maoni tofauti na hawaungi mkono Trump au chama cha Republican.
Kamala Harris believes that I
Kamala Harris anaamini kuwa nipo na Trump hayupo.
Mama anajitambulisha kuwa na jinsia tofauti.
So there's a real attack on ontology.
Profesa Bethy Leonardi alianzisha kikundi kinachofanya kazi ili kukubali vijana wa LGBTQ+ shuleni. Anasema mitaala ya elimu ya utambulisho wa kijinsia inahitajika hata katika umri mdogo.
have a 5-year-old.
Nina mtoto wa miaka 5 na utambulisho wa kijinsia ni moja ya mazungumzo ya kwanza tunayofanya. Kuna watoto wadogo sana ambao wanajitambulisha kama wa jinsia tofauti, na hivyo katika shule zao na katika madarasa yao ni muhimu.
Wazazi hawapaswi kuwa na wasiwasi kuhusu watoto waliobadili jinsia wanaocheza katika ligi za shuleni, alisema mzazi na Profesa Elizabeth Meyer ambaye ni msomi wa suala hili.
So just saying that a trans person is all of a sudden going to be faster, stronger,
Kusema tu kwamba mtu anayebadili jinsia atakuwa na kasi sana, mwenye nguvu zaidi, hatari zaidi, mwenye ujuzi zaidi, kwa namna fulani kwa watoto wengine ni kutoelewa tofauti asilia inayotokea katika kundi la watoto.
Meyer si mfuasi wa Trump.
when you have one candidate.
Wakati mgombea mmoja Trump anazungumza kuhusu kuvunja wizara ya elimu, hatua kama hiyo itadhuru kabisa aina zote za programu na kuathiri watoto wengi kote nchini.
Trump anapinga watu waliobadili jinsia kucheza katika ligi za wasichana na elimu ya utambulisho wa kijinsia katika shule za umma. Wale walio upande wa pili wa suala hilo wanasema Harris yuko pamoja nao. Wakati ambapo Trump amezungumzia kupiga marufuku wizara ya elimu, Harris anataka iendelee kuwepo. Harrison Kamau, VOA, Sauti ya Amerika.